TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni uzinduzi wa mtoko wa wananchi, ubingwa wa Toyota Cup Afrika Kusini. Pia utafahamu kila kilichojiri kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kitakachofanyika Jumapili hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
I love you, Yanga. Mwah.
Klabu ya Yanga imezindua jezi zake kwenye kiwango cha hali ya juu, wakiendelea kuongeza ubunifu wa kipekee kwenye jezi hizo. Huyu hapa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe pamoja naye mbunifu wa jezi za klabu hiyo Sheria Ngowi wakikupitisha katika maana ya ubunifu uliofanyika kwenye jezi za msimu huu.
Katika ubunifu ambao naufanya kwa timu yangu ya Yanga, jambo kubwa nalitizama ni maudhui ambayo yapo katika kila jezi tunayotengeneza. Na hii jezi ya sasa hivi maudhui yake tuliyotengeneza inabeba taifa letu. Kwa hiyo tumeitabanisha bendera ya nchi yetu kwenye jezi husika, na kama ulivyoiona ni kwamba ina details, na details ambazo ziko katika jezi hii ni bendera ambayo utaiona kwenye upande wa mabega. Bendera yetu kama unavyojua ina rangi ya blue, utaona ya njano, utaona kijani pamoja na nyeusi kwenye mabega. Okay. Kwa hiyo kwa miaka 89 tukielekea 90 utaona kabisa timu yetu ya Yanga sasa hivi imeweza kuwa na kushinda makombe 30. Kwa hiyo zile nyota, kwa kila nyota inawakilisha makombe 10.
Makombe 10 ya ligi ya ndani.
Ya ligi ya ndani.
Yes, sahihi.
Umenielewa? Na yako katika rangi ya dhahabu.
Wow.
Ehe. Ukitoka hapo ukitizama sehemu ya kifuani utaona bendera yetu ya taifa imewekwa pale, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wakubwa kwenye hili taifa. Sisi ndio timu kongwe yenye historia kubwa kwenye hili taifa. Kwa hiyo sisi lazima tujisifu, tufanye nini? Tunasema Tuvimbe na tutambe.
Tuvimbe, tutambe.
So pale utaona kuna bendera, lakini hatujaishia hapo. Utakuta kuna chapa ya mdhamini mkuu ambaye ni GSM kwenye rangi ya dhahabu iko pale. Lakini tukienda yote katika jezi, texture, material ambayo imetumika ni ya kimataifa zaidi na itakuwa ndio ya kwanza kuonekana nadhani Afrika na kwenye timu zetu za hapa ndani. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuja na wazo au maudhui ya hii jezi nyingine ya away. Sasa ukitizama ile jezi vizuri utaona tumeweka namba 5 kwenye mabega pamoja na mkono.
Ah, kumbe kile ni kiganja kile cha 5G.
Tunakumbuka wakati ule tulipokuwa tunatoa zile dozi, wanayanga walipokuwa wakitembea mtaani walikuwa wanasalimia. Ehe, sasa hili ni historia kubwa sana kwa sababu kuna yani, katika miaka yote hakuna msimu ambayo Yanga imeweza kufunga hivyo ulivyosema kama msimu uliopita. Sasa nikienda haraka haraka kukuelezea, kama unavyojua Yanga ni timu ya
Ndio. wananchi, timu yetu hiyo
kwa ajili timu ya wananchi. Kwa hiyo hii jezi tumeitengeneza maalum kwa ajili ya kuwashukuru wananchi na mashabiki na wapenzi wa timu ya Yanga.
Ya wananchi. Safi sana.
Yeah. Kwa hiyo sasa ukitizama katika upande wa details ambazo tumeziweka kwenye jezi hii, kwenye mabega utaona kabisa maandishi tumeandika ambayo yanasema asante wananchi, lakini hiyo michoro ukitizama vizuri pia utaona herufi ya Y and W.
Ukitazama vizuri kabisa, eh?
Vizuri kabisa Kwa ndani.
Kwa ndani.
Kwa jicho nililonalo mimi. Utaona YW. Hii jezi ukitizama details zake utaona kabisa bado tuna zile nyota tatu. Lakini kwa upande huu tumeziweka katika rangi nyeupe. Ziko zile tatu ambazo tunakamilisha ile makombe yetu 30 ambayo tumeshinda ndani ya miaka 89. Pia mdhamini yuko pale GSM, na hii jezi ni jezi maalum kama tulivyoongea kwa ajili ya kuwashukuru wananchi.
Naye msanii wa kizazi kipya nchini Nasibu Abdul maarufu Diamond Platnumz hakusita kueleza furaha yake mara baada ya kuwa sehemu ya uzinduzi wa jezi hizo. Hapa anaeleza ni kwa kiasi gani amejawa na furaha akiwa ndani ya uzi huo mpya wa wananchi Young Africans.
Unajua watu wanataka raha, watu wanataka amani ya moyo.
Ndio.
Na unapozungumzia ushindi wa Yanga sio tu ushindi wa magoli madogo madogo,
Vigoli vapiga ni kupige
na anapigwa yoyote. Sasa kero ya nini mimi shehe? Nataka nilale kwa amani mimi.
Eh, nini?
Hebu rudia hiyo.
Kero ya nini?
Nataka nilale kwa amani.
Lale kwa amani.
Ukitaka kulala kwa amani.
Unatembea kifua mbele kama hivi. 5 5. I think hii nadhani itakuwa ni moja ya zinazoondoka sana.
Hii
Hii jezi. Nyingine naipenda nyeusi sana lakini Ai, sana sana sana.
hii kali.
It's my favorite.
Sasa Simba, hebu wasalimie kwenye kamera pale kwa kiganja. Wasalimie pale kwa kiganja.
Comment ça va? Unajua comment ça va, huwezi kusalimia kwa vidole viwili au hivi. Lazima ufanye hivi.
Ile kodi ulificha kumbe.
Hata sura ya lazima vitano kwa vitano.
Kodi ya mbali
sana Simba alificha. Comment ça va? Comment ça va?
Bwana, wananchi ushabadilika.
Ah, wananchi tuko faster.
Chap kwa haraka.
Chap kwa haraka na mimi nitakwambia ukweli. Jezi mimi bwana kiukweli sikudanganya inanigusa sehemu nyingi sana. Cha kwanza ni jezi ambayo unaweza ukaivaa kwenye mazingira yote kama hapa nilivyokaa swag popote unaweza kupanda nao kwenye show. Nikupongeze sana kwenye Na wewe ulivyokaa, unaona ulivyokaa yani popote.
Ngoja nitie swag.
Lakini ili neno la asante wananchi, mimi linanigusa kwenye sehemu nyingi sana. Hususan kwa mimi toka kwa zangu rasmi mwananchi, yani uongozi mzima kwanza kwa niupongeze uongozi, yani haujaniangusha toka sabana mimi kwanza leo mwananchi, yani niliingia kwa raha na mpaka sasa nilio na raha. Yani washukuru GSM na uongozi mzima kiukweli, wote wanafanya kazi nzuri, lakini wananchi wenyewe pia kwa kunipokea na zile amsha kama ulizosema zilizosababisha mpaka timu ikifika inakuwa na amani na kupata ushindi. So jezi mimi inanihusu sana. And it's my favorite, I don't want to lie to you. Tena nilivyovaa tu yani nikupongeze. Ah, kaka nakuheshimu sana kwa hiyo kitu.
Bwana Diamond, umewapa maua yao wananchi. Wananchi umewapa maua yao na walikupokea kwa shangwe kubwa, mahaba makubwa.
Zawadi yao wananchi wameisubiri kwa muda mrefu.
Yani kiukweli kwa raha nilizozipata toka mimi mwananchi, mna jambo lao, mna zawadi yao, maana nahisi mna deni nao, mna zawadi yao.
Ndio.
Inaeleweka, ile inafanya hivi mtu anaelewa. Utachagua ya njano ya Komasava yenyewe au utachagua jezi ya Asante Mwananchi kama anavyowaka sasa hivi Diamond Platnumz. Wai makao makuu, jezi imeanza kuuzwa, tuwai kwa haraka, tujiandae kwa kilele cha wiki ya wananchi.
Awamu ya kwanza ya Yanga TV imehitimika hivyo. Endelea kusubiria awamu ya pili.
I love you Yanga. Mwah.
Jana msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara alizungumza na umma wa Tanzania kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kitakachofanyika Agosti 4 Benjamin Mkapa. Manara amemtambulisha rasmi msanii Rajabu Abdul Harmonize Konde Boy kuwa miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza kwenye kilele hicho.
Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunawalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi, 5,000 hii, 10,000. Hatufanyi hivyo, tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili. Full house, sio ile sold out baadaye ba tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo wenzangu, mmewapa wame si mtoto Kariakoo, wameniambia mimi nimenunua 5,000 hizi.
Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kikweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana, tutajaza full house. Hamo na wenzio, mtusaidie, tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Tununue tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa hapo, semaji la timu kubwa kwamba we gonna have a sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninapotoka hapa sasa hivi rehearsal ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team actors na watu wengine 250 dancers.
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe, 250, mnajua namba yake.
250 kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapa kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana semaji, asante sana kwa nafasi.
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana, shukrani sana.
Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.
Yanga yo
Piga, piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo au kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Auchoyo. Auchoyo, auchoyo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
We E, chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
Nauliza Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje?
We!
Tuimalize Yanga TV kwa kutazama maoni ya wanachama wa Yanga wa tawi la Yanga Group of Admins wakiwaita wenzao kujitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia kilele cha wiki ya Mwananchi Jumapili hii.
Wiki ya Yanga ni muhimu. Mimi kwa nafasi yangu ningeomba wanachama, mashabiki wenzangu, hususan wale ambao hawajalipia kadi zao, tuchangie timu jamani. Kuendesha timu ni gharama. Kwa hiyo mimi naomba tuchangie timu ili tuweze kubakisha wachezaji wetu wazuri kama uongozi ulivyofanya, ili tuweze kufanya michezo, I mean, tupate mafanikio mazuri kimataifa, kitaifa na kimataifa. Wiki yetu hii hamasa tunaifanya wenyewe na inabidi sana tukajaze uwanja ili tuonyeshe kama tuna mapenzi na timu yetu, naona, na tuunge mkono uongozi uliopo.
Mwaka huu wanachama wengi kwanza walilipia kadi zao, lakini vile vile walijipanga kwa ajili ya kununua jezi, kwa sababu hili tawi limekuwa ni tawi ambalo ni kubwa kwa sasa kwa sababu ya wanachama tulionao ambao mpaka juzi tumeshafika wanachama 400, na wanachama wote tumewahimiza walipie kadi zao na wamefanya hivyo. Karibia sasa wanachama 300 na kitu wameshalipia, na jezi karibu jezi zote ambazo tawi letu lilipata zote zimekwisha. Jezi zaidi ya 300 zimenunuliwa na wanachama wengine bado wamebaki na wanahitaji jezi. Tumeagiza jezi nyingine awamu ya pili ili tupate jezi, wanachama wote waende uwanjani wakiwa wamevaa jezi. Kwanza mimi nadhani hata Red Arrows wenyewe sasa hivi wanaogopa. Ukiwaangalia Yanga jinsi ambavyo wamejipanga, Yanga kwa sasa ni timu tishio sana barani Afrika. Angalia mechi zao walizocheza zote tatu wakiwa South Africa. Wamecheza na FC Augsburg wakifungwa goli 2-1, lakini wakicheza na Galaxy wakishinda goli 1-0. Wanacheza na Kaizer Chiefs wanamfunga goli 4 mbele ya mashabiki wao ambao wamejaza uwanja.
Mimi nauona huu mchezo ukiwa ni mchezo ambao utawaongezea furaha sana wanachama wa Young Africans, kwa sababu timu iko imara, hatuna majeruhi, tuna usajili mpya na kila mchezaji ana hamu ya kucheza, kila mchezaji ana hamu ya kupata namba. Ukimtoa mchezaji mmoja ukiweka mchezaji mwingine ni hatari kuliko unavyojua. Kwa mwaka huu mimi nafikiri wanachama na mashabiki wa Young Africans watakuwa wakilala kwa furaha.
Hatuna sababu ya kuto kwenda uwanjani kwa sababu kwanza timu yetu ni nzuri, imesajili wachezaji wazuri na inafanya vizuri. Wewe mwenyewe umeona Kaizer Chiefs amelala nyumbani kwake, ambapo pale wale wenzetu walikwenda na wakachoma moto wakafanywa wakapigwa 4, lakini sisi tumekwenda kuwalipia lile deni. Amekufa goli 4-0 Kaizer Chiefs. So hatuna haja, sioni sababu mwananchi wakosa kwenda Benjamin Mkapa tarehe siku ya Jumapili kwa ajili ya Yanga Day. Sisi bwana wa Red Arrows itakuwa game moja nzuri sana kwa sababu wao ndio mabingwa wa Dar Port Kagame Cup. Wamewafunga funga watu ambao hatukuwategemea kina APR na nani huko mpaka wamechukua ubingwa. Kwa hiyo ni itakuwa mechi moja nzuri sana, mechi moja ya ufundi, lakini tunawaambia kwamba Yanga ya mwaka huu weka mbali na watoto.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Asante kwa kutazama Yanga TV. Hadi wakati mwingine.
I love you Yanga. Mwah.